Hili niliseme kuhusiana na silaha, watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria. Kama nilivyosema, kuna muda umetolewa ambayo mwisho ni tarehe 31 Oktoba mwezi huu, mwisho wa kusalimisha silaha ambao ukisalimisha hutashtakiwa. Kwa hiyo niwatake katika mkoa wa Tanga, wilaya zote, watu ambao wana silaha, aidha ndugu yake alifariki, alikuwa anamiliki silaha akaiacha, ama ana silaha yoyote ambayo anajua kabisa anamiliki kinyume cha sheria, aisalimishe vituo vya polisi, aisalimishe kwenye ofisi za watendaji, hatashtakiwa katika kipindi hiki ambacho waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi ametoa msamaha huo kwa watu wasalimishe silaha kwa hiari. Lakini ambao hawatasalimisha, niwatangazie kabisa, kutakuwa na operation kali isiyokoma. Operation kali isiyokoma. Maana kuna watu wengine wanatengeneza magobole yale, magobole ya kutengeneza, alafu matokeo yake wanayafanyia uhalifu. Sasa katika maeneo haya ya vijijini, tumekuwa tukipata kesi za namna hiyo. Kwa hiyo niwaambie kabisa wayasalimishe. Wasipoyasalimisha tutawapata, tutawasaka, tutapita nyumba kwa nyumba, nyumba moja mpaka nyumba nyingine, hata huko wanakofikiri watazificha, na tunahakikisha tutazipata. Lakini mbaya zaidi, tunavyosemaga mara nyingi tunasemaga utii wa sheria bila shuruti, lakini ukishurutishwa mara nyingi shuruti waga ina maumivu. Kwa hiyo niwatake tu wasalimishe katika kipindi ambacho waziri wa mambo ya ndani amekitoa cha kusalimisha silaha kwa hiari bila wao kushtakiwa. Kuhusu madawa ya kulevya, kama nilivyowaambia, kwetu hapa tuna baadhi ambao ni watumiaji ambao sio wengi sana, lakini kwetu ni kama njia ya kwenda katika mikoa mingine. Ukizingatia kwamba sisi tuko mpakani. Zoezi hizo limeanza na baadhi ya watu wamekuwa wanakamatwa, wameshakamatwa watu wengi sana. Itakapofika muda nitawapeni taarifa ya watu ambao wamekamatwa, lakini tunaendelea kuwasaka sasa wale wakubwa zaidi, kwa sababu kama tutapambana na wale wakubwa zaidi, hao wadogo wanakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kupambana na wale wakubwa zaidi, na kama nilivyosema, baadhi yao tuna majina yao na nilishawatangazia. Ni vizuri mtu akajisalimisha tu akasema na mimi nilikuwa nafanya hii biashara nimeacha. Sisi kama jeshi la polisi tuko tayari kuwalinda usiku na mchana, kwa sababu ndio kazi yetu ambayo tumepewa, hususan katika mkoa wa Tanga. Tumepewa kazi hiyo ya kuhakikisha amani, utulivu, mali zao wakati wote zinakuwa salama. Na hilo niwahakikishie, tutafanya kwa nguvu zetu zote, kwa akili yetu yote, kwa utaalamu wetu wote ambao jeshi limetuwezesha tuweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo niwahakikishie kazi hii tutaifanya kwa nidhamu kubwa, tutaifanya kwa haki, lakini vile vile kuzingatia professional yetu. Kwa hiyo tuhakikishie hilo. Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiri wanaweza wakafanya uhalifu wakati wowote au kipindi chochote katika mji wa Tanga, nawaambia hawataweza. Hawataweza kwa sababu tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Narudia, tutawashughulikia kikamilifu kwa mujibu wa sheria. Na hili sitanii. Na hili nasema sitanii, lakini raia wema waendelee kufanya shughuli zao bila wasiwasi wowote. Bila wasiwasi wowote. Masaa 24, ili mradi hawavunji sheria za nchi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutaendelea na mazoezi ya kujiweka tayari ambayo ni kawaida yetu. Wasije wakadhani ni kipindi hiki, sisi ni kawaida yetu tunafanya haya mazoezi, lakini leo tumeamua tufanye mchana ili wananchi waone, na wananchi wenyewe wamekuwa wakifurahia. Kwao tunachowaomba ni ushirikiano, kutupa taarifa za wahalifu. Watupe taarifa za wahalifu, sisi tutalinda taarifa zao na tutazifanyia kazi na watapata mrejesho. Tunaamini wote tukishirikiana, wananchi na jeshi la polisi, mkoa wetu wa Tanga utakuwa salama salimini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.